Jifunze namna ya kuswali, uswalishe familia yako. Kwa hiyo umuhimu wa elimu unakuja hapo sasa. Ujue kusoma Fatiha vizuri, kwa maana ya kwamba utasimama wewe imamu, Allahu akbar, baada ya dua ya istiftah utaleta takbira saba. Kauli inasema hivi, takbira saba, na kuna kauli inaonyesha kwamba ni kauli takbira sita baada ya ile ya takbira ihram, kwa maana pamoja na takbira ihram zitakuwa ni saba. Hiyo ni kauli ipo pia. Alhasil tunasema Allahu akbar, na baada ya hapo, kwa sababu hadithi imekuja takbiru fil fitri sab'un fil ula wa khamsun fil akhir wal qira'atu ba'dahuma kiltayhima, hadithun hasan, mahitaji Abu Dauda, Ibn Majah na Imam Ahmad katika Musnad. Kwa takbira ni saba, Allahu akbar, takbira saba utazileta, alafu baada ya takbira sasa utasoma alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya alhamdu imekuja sunna, ima utasoma surat Qaf na iqtarabat as-saa katika rakaa ya pili, au utasoma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, raka ile ya kwanza. Baada ya zile takbira saba utasoma Fatiha, alafu utasoma sabbih isma rabbikal a'la. Kwenye rakaa ya pili takbira zitakuwa tano. Ushanyanyuka Allahu akbar, umesimama sawa sawa, takbira tano, Allahu akbar, Allahu akbar, takbira tano zitimie tano. Ukawa ukiwa umetatizika, tano zimetimia au hii ni ya tatu, hii ni ya nne au ya tano, wewe jalia nne, yani weka pungufu. Wewe swali takbira tano hizo, alafu baadaye usome Fatiha, alafu suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, soma sura hiyo kwenye raka ya pili. Suala linalokuja, je, katika takbira zile Allahu akbar mtanyanyua mikono? Khilafu baina ahli ilmi, jambo lina wasaa. Wanawachuoni baadhi yao wanaona ya kwamba utanyanyua mikono katika kila takbira utakayoileta, na hiyo ndiyo kauli ya al-Imam Abu Hanifa, Al-Auza'i, Al-Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, na ndio kauli wao wanategemea kauli ya Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliyotaja al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra kwamba alikuwa akiswali Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akiswali swala ya Eid na swala ya janaza, alikuwa akinyanyua mikono. Ama wengineo katika wanawachuoni wanasema hapana, kama Imam Malik na wengineo, wao wanasema hakuna kunyanyua mikono. Kauli hii imepewa nguvu na Sheikh wetu Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Wanasema kwa sababu haijathibiti kutoka kwa Mtume swalla sallam kwamba alikuwa haijapokewa, yani hakuna andiko la kuonyesha kwamba Mtume swalla sallam alikuwa akinyanyua mikono katika hizo takbira. Ama ile athari ya Ibn Umar wanasema ile ni dhaifu kwa sababu pana tadlisi ndani yake, alafu pia kuna Ibn Lahia. Alhasili kuna khilafu, lakini jambo lina wasaa. Ikiwa limekudhihirikia kwamba hakuna kunyanyua mikono, usinyanyue. Na yule ambaye ataona kwamba kuna athari na dalili zilizokuwa na nguvu za kunyanyua mikono atanyanyua kwa kila takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Swala jingine, je, baina takbira moja na takbira nyingine wasema nini? Haijapokewa kutoka kwa Mtume swalla sallam kwamba kuna dhikri yoyote, na huu ndio msimamo wa wengi katika wanawachuoni. Wengi katika wanawachuoni wana msimamo huo kwamba haijapokewa dhikri yoyote, lakini wengine kama Imam Shafi na Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala, wao wanasema ataleta dhikri, atataja pale ipi, wakakhtalifiana wao. Wengine wanasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, yani Allahu akbar alafu kimya, Allahu akbar hivyo mpaka saba zitimie. Wengine wanasema sio hiyo, ni subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, Lakini alhasil ni kwamba lau ingekuwa kuna mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ingetajwa, na kutokutajwa ni dalili ya kwamba hakuna maelekezo juu ya hilo. Wewe utaswali rakaa zako mbili kwa utaratibu tuliotaja, wewe na familia yako, na hakuna khutba, hakuna khutba ila kauli iliyopokewa kutoka kwa baadhi kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kwamba alifanya. Kuna siku alishindwa kwenda kwenye swala ya Eid kwa sababu mvua kweli kweli, huwezi kutoka nyumbani, si kwenda kwenye kiwanja wala msikitini, mvua. Akarudi nyumbani akakaa na familia yake akawaswalisha Eid, akatoa khutba. Lakini asli ni kwamba hakuna khutba ndani yake, sababu khutba ni ya imam. Kwa hiyo mtaswali, mtamaliza takbirati zile mtazileta kama kawaida za kabla ya swala. Kimaliza kuswali basi mtakula vyakula vyenu vingine. Na swala ya Eid, Eidul Fitri, watu watakiwa wale kwanza kabla ya kuswali, yani ule chochote, hata kama ni tende moja tatu au unywe maji, kuonyesha ya kwamba leo sio siku ya kufunga. Ule chochote kwanza, alafu swala icheleweshwe kidogo, pia kupata nafasi na uwezo wa kuweza kugawa zakatul fitri. Toa zakatul fitri alafu ndio ukaswali. Kwa hiyo haya ndio ambayo nitaka kuyasema leo. Yako mengi lakini nimeyafupisha tufike kwenye lengo kwamba sisi tutaswali Idi majumbani mwetu,